Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Before 2022 general election, President Ruto alikuwa anapendwa sana katika taifa letu la Kenya. I remember President Ruto aliweza kufanya mikutano mpaka akamfukuza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2019 hapo 20, Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa kusema upande wa Mlima Kenya. But President Ruto kipindi ambapo alikuwa ni deputy president aliweza kufanya kampeni mpaka akahakikisha kwamba amemfukuza Uhuru Kenyatta kutoka upande wa Mlima Kenya. Na kitu kimoja ambacho kiliweza kufanya wana Mlima Kenya wakaweza kumkataa Uhuru Kenyatta ni kwamba William Ruto aliweza kumuunga mkono Uhuru Kenyatta akawa rais, lakini Uhuru Kenyatta amekataa kumuunga William Ruto kuwa rais. Wakasema kwamba Uhuru Kenyatta has betrayed William Ruto. And so because Uhuru Kenyatta had betrayed William Ruto, the entire Mount Kenya decided to rally behind William Ruto. Wakampea kura milioni 4. 4 million, 1, 2, 3, 4 million. William Ruto akachanganya zingine tatu ambazo alikuwa nazo, akawa rais wa taifa la Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Lakini miaka miwili baadaye William Ruto ameweza kupoteza ule umaarufu na uungwaji mkono ambao alikuwa nao. Hii leo nimeweza kuona vituko. Hii leo tarehe 4 Oktoba mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya public participation, kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Kumbe kote nchini wamtaki William Ruto. Kote nchini wamesema kwamba kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, William Ruto vile vile ataenda nyumbani. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunifurahisha ni kutoka kwa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nyeri. Kaunti ambazo ziliweza kumuunga William Ruto mkono. Mpaka nikakumbuka kwamba there was a time walikuwa wanaimba Togo kira tende, vitu kama hizo. Sijui kama nimeweza kuimba vizuri. Togo kira kende, sijui ni vitu kama hizo. Walikuwa wanamuimbia wakimsifu. Baada ya William Ruto kuwaagiza wajumbe waweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, ground imeweza kubadilika. Na wananchi wa kaunti ya Nyeri siku ya kukusanya maoni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, haya ndiyo walikuwa na ya kusema.
Kiambu County nayo haikuweza kuachwa nyuma, mahala ambapo waliweza kumwambia Rais Ruto hivi, kama anataka kuweza kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, number 1, Gachagua aliweza kuchaguliwa na IEBC na wala sio wabunge. So kama IEBC ndio iliweza kumtangaza Rigathi Gachagua kama mshindi, kitu ambacho wanapaswa kufanya ni kimoja, serikali iweze kutuma IEBC kuelekea ground, maeneo wadi, maeneo bunge, county, wakusanye maoni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wala sio William Ruto aweze kuwatuma wabunge waende kuleta maoni. Kupitia kwa wabunge, wananchi waliweza kusema kwamba there is irregularities ambazo zitafanyika hapa, zile forms zitaenda, wananchi waweze kusign maybe kwa nyumba za MP na Gachagua waondolewe mamlakani bila ya kuwashirikisha wananchi.
Na ninataka kukemea sana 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 hawa wabunge wetu kwa sababu walitia sahihi kule bunge ili impeachment motion ikuwe tabled, na walikuwa wakuwe hapa mstari mbele. Hakuna hata mmoja tumeona, na tunawaambia vile wamekuwa no show hapa, hata Tuesday hatutaki kuwaona hapo kwa bunge wakienda ati kusema Gachagua aende. Namba mbili, tunataka kusema katiba ibadilishwe, ipatie ile kongamano la IBEC power, kwa sababu hiyo huwa ina mwenyekiti wake ni deputy president, na tuliona wakati wa ile serikali ingine deputy president akidhulumiwa. Hatutaki kuona deputy presidents wa Kenya wakidhulumiwa. Kwa hivyo suluhisho ni moja, kupatia hiyo IBEC power, tubadilishe katiba ndio deputy president akuwe in charge of counties, akuwe in charge of governors, akuwe in charge ya mawaziri wa fedha wa counties, na pia basi MCAs wakuwe na nguvu ya kufanya maendeleo mashinani.
But ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini wanamlima Kenya wameweza kujitokeza na kusema kwamba William Ruto should join Rigathi Gachagua to go home, badala ya kusema kwamba Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani yeye peke yake? Unahisi ni kwa nini William Ruto ameweza kuunganishwa kwenye orodha ya jina ambalo linatakikana kwenda nyumbani? Because umeweza kusikia wakisema kwamba no Rigathi, no Ruto. In short, wanasema kwamba William Ruto na Rigathi Gachagua waende nyumbani kama wanaenda. Niko na sababu mbili kuu ambazo ninahisi kwamba nitakuundia. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Reason number one ambayo imeweza kufanya wananchi hao wa Nyeri na Kiambu kusema kwamba William Ruto and Rigathi Gachagua together should go home, or William Ruto should join Rigathi Gachagua in going home, wanasema kwamba or the Mount Kenya Kikuyus, they see William Ruto as a betrayer, mtu ambaye ni msaliti. Ameweza kuwasaliti wanamlima Kenya licha kwamba waliweza kumuunga mkono. Nimekueleza kwamba Mlima Kenya waliweza kumpea close to 4 million votes. Hizo kura mimi nadhani kwamba Western na Nyanza wakiungana pamoja, na Nyanza sio watu wote wanamuunga William Ruto mkono, because there is Morara Kebaso, and even from Mount Kenya right now there is Morara Kebaso. In general, in Kenya there is Morara Kebaso who is coming up. And watch this young man, he might be the president come 2027. Morara Kebaso. So President Ruto hata akiunganisha kura za Nyanza aunganishe na za Western, haziwezi zikatoshea 4 million ambazo aliweza kupewa na Mlima Kenya. Usije ukadhani kwamba eneo la Western wanampenda William Ruto.
Usije ukadhani kwamba eneo la Nyanza wanampenda William Ruto licha kwamba Raila Odinga aliweza kuingia kwa serikali. Hapana. Hakuna kupendwa. Hakuna. So William Ruto amejikaanga na mafuta yake yeye mwenyewe na ataenda home. Ataenda nyumbani. So the Kikuyus, the Mount Kenya in general, are seeing William Ruto as a betrayer. And I suspect, I'm doubting whether they will vote for him come 2027. So they are saying that Ruto should join Rigathi Gachagua in going home because they see William Ruto as a betrayer. And the Mount Kenya, what they hate is what we call betrayal. Wanachukia hicho kitendo because Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti William Ruto, wana Mlima Kenya wakakuja pamoja wakampigia William Ruto kura. Sasa hivi William Ruto ameweza kumsaliti Gachagua, trust me, uungwaji mkono wa William Ruto upande wa eneo la Mlima Kenya utaisha. Utaisha completely. Number two, the Mount Kenya people are seeing William Ruto as a disrespectful president. Mtu ambaye hataki kushukuru kwa ule wema ambao waliweza kumuonyesha kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kumpigia kura. Anafaa kuonyesha wema kwamba na wema kwamba aliweza kuridhika kwa ule uzuri ambao waliweza kumfanyia. Na mtu ambaye aliweza kufanya akapata kura kutoka upande wa Mlima Kenya, Rigathi Gachagua. And now William Ruto has turned against Rigathi Gachagua. I was listening to maoni mengine watu wakisema kwamba kama okay, William Ruto bibi yake ni Pastor Rachel Ruto, Rigathi Gachagua bibi yake ni pastor. Kama hawa viongozi wawili wenye wako kwenye nyumba ya maombi wanakosana, sisi wengine naona William Ruto, he will be the first president to rule for only one term na aende nyumbani. Hata akipigiwa kura kutoka upande wa Rift Valley peke yake haziwezi zikatosha zile ambazo Mount Kenya waliweza kumpea. I'm seeing Morara Kebaso as the coming president, the sixth president in Kenya. And let me ask you, we have William Ruto and we have Morara Kebaso. Whom will you vote for come 2027 as your president? Je, utapigia kura William Ruto, mtu ambaye ni mkora, mtu wa kutenga, mtu wa kulipisha visasi, mtu ambaye anataka kuwafuta wengine kazi, ama utapigia kura kijana Morara Kebaso, kijana ambaye anajua uongozi, anajua jinsi ya kuongoza, anajua mambo ya uongozi, anajua kila kitu. So kati wewe, kulingana na wewe, utapigia William Ruto, tuendelee na wizi, tuendelee kuuza taifa, tuendelee kuwafuta wananchi kazi, tuendelee kuongeza madeni, ama utafutia Morara Kebaso? Ni nani? Nani ndio nani hapo? Utachagua nani? So ni vizuri tuanze kuprepare mapema na tukate ID, by the way. Tukate ID tupigie Morara Kebaso kura. Sijui wazo lako ni lipi?